Na tukiachana hayo, jamii ya Akamba imejumuishwa rasmi katika jumuiya ya GEMA.
Wazee kutoka jamii ya Gikuyu, Embu na Meru walikutana na wenzao katika mkutano jijini Nairobi ambao uliidhinisha kujumuishwa rasmi kwa eneo hilo la Mashariki katika jamii ya kisiasa.
Licha ya waandalizi wa mkutano huo kukana kuwepo kwa ushawishi wa kisiasa katika hatua hiyo, kuwepo wa vigogo wa kisiasa kutoka chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka kuliashiria uamuzi wa kisiasa katika eneo hilo lenye idadi kubwa ya wapiga kura.
Aidha, wazee hao walitoa wito wa kubuniwa upya haraka kwa tume ya IEBC na utimizaji wa ahadi zilizotolewa na serikali ya Kenya Kwanza katika eneo hilo.
Process and events. It goes way beyond any short-term practical interests. And the Akamba have been integrated in GEMA as members of the community, not members of a political party or a political formation. If anybody wants to talk about Kalonzo, you can only say, since Kambas have come in and become members of GEMA, when Kalonzo comes now to Mount Kenya, he's not a stranger, he's in his family.
That we recognize we have a government that was constitutionally elected. We have the respect for the president. Let parliament, which has abandoned the people, know Kenyans are suffering. And that's why we've said we need a unity of purpose.
We appreciate and we call any other people to join us so that we unite Kenya. All that we are saying today, let Kenya come together.